Gilly Bonny Online TV.
Waliko huko. Ndugu zangu, fomu nimezichukua hizi hapa. Kwa niaba yenu nimemshukuru mkurugenzi wa halmashauri yetu ya Mtama ambaye ndio msimamizi mkuu wa uchaguzi na timu yake. Wametukabidhi fomu, nyaraka za kutosha, wametupa maelekezo. Kwa niaba yenu, kwa niaba ya chama, nimemwahidi kwamba tutayafuata na kuyazingatia maelekezo aliyotupa. Sisi tunaahidi utulivu katika jimbo letu. Maendeleo kwetu ni jambo la msingi sana. Leo ninachukua fomu leo nikiwa na furaha kwamba kwa mara ya kwanza katika historia ya jimbo la Mtama tunachukulia fomu Mtama. Hili jambo kubwa sana, na hii ni kazi iliyofanyika katika kipindi cha miaka 5. Miaka yote ilikuwa lazima tusafiri tuende Lindi kuchukua fomu. Leo tunachukulia Mtama. Kwa hiyo natembea kifua mbele kwamba hii ni kazi tuliyoifanya wote, mimi na nyie, na ndio maana wanamtama hawatatuangusha kwa sababu tunawapa heshima. Lakini leo nachukua fomu wakati mkoa wetu umeongoza kitaifa katika mtihani wa kidato cha sita kuwa mkoa wa kwanza kitaifa. Na jambo bora kuliko yote, shule mbili zilizofanya vizuri ni zinatoka Mtama, Mahiwa na Nyangao. Wanaosema hatujafanya kitu, watoto wao waende wakaangalie pale shule zinavyoenda vizuri. Ndugu zangu wana Mtama, kwa niaba ya wengine, leo hatufanyi kampeni, lakini niseme nachukua fomu hizi nikijiamini kwamba tunakwenda kukamilisha kazi nzuri tuliyoanza kwenye usambazaji wa umeme. Imebaki kipande kidogo, tunataka tukimalizie. Nachukua fomu hizi tuende kukamilisha mtandao wa huduma za afya. Baada ya kupata hospitali ya wilaya na zahanati na vituo vya afya, tunataka tuukamilishe. Hatuendi kupiga yena yena, tunakwenda kufanya kazi. Nachukua fomu hizi ili tukakamilishe kazi nzuri ya kusambaza maji kwenye vijiji vyetu na vitongoji vyetu. Ninawaahidi nitaipeperusha vizuri bendera ya chama changu. Ninawaahidi nitawaletea ushindi wa kishindo. Wana CCM, tutembee kifua mbele. Lakini la mwisho, kwa niaba yenu, nataka nichukue nafasi hii kukishukuru Chama cha Mapinduzi kuanzia wilaya, mkoa na taifa. Nimshukuru mwenyekiti wa chama chetu Dr. John Pombe Magufuli. Amesimamia vikao vya kamati kuu, vikao vya maadili, vikao vya halmashauri kuu, na wakaniteua kupeperusha bendera ya chama chetu. Kwa niaba yenu wanamtama, ninamshukuru sana rais, ninamtakia kila la heri sababu naye ni mgombea. Nimwahidi tunataka mwaka huu jimbo la Mtama tuongoze kwa kutoa kura nyingi sana kwake, kama shukrani yetu kwake kwa kazi nzuri aliyofanya. Kuanzia sasa, wana CCM sasa tembeeni kifua mbele. Ushindi lazima. Wataweza. Basi turudini ofisini pale tukajaze fomu, eh? Asanteni sana.
Siku za karibuni Nape Nnauye alionekana katika mitandao mbalimbali ya kijamii na vyanzo mbalimbali vya habari akieleza namna ambavyo atawashughulikia wapinzani, hasa wale ambao watamchokoza. Na zaidi alieleza kwamba atawachakaza mabuti na kamwe hatavumilia yoyote atakayetaka kuvuruga uchaguzi. Sasa jana akizungumza na vyombo vya habari, Zitto Zuberi Kabwe alimjibu Nape na kueleza kwamba Nape amepaniki na anajua wazi kwamba upinzani hasa ACT Wazalendo watamnyang'anya jimbo la Mtama. Pasina shaka kilichojiri katika mkutano wa waandishi wa habari na Zitto Kabwe kimemfikia Nape Nnauye na akaamua kumjibu katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter, ambapo ameandika kwamba nimemsikiliza rafiki yangu na ndugu yangu Zitto Kabwe. Anajua kuwa kushindwa mie Ubunge Mtama ni sawa na kumchuna kiroboto ngozi. Niseme tu waliopaniki kwa kauli yangu ni wale waliodhani watanifanyia fujo jimboni ni wachekee tu. Hapana, mie siyo mnafiki. Nitajibu mapigo, asiyeamini ajaribu. Nape anaeleza, nimemsikiliza rafiki yangu na ndugu yangu Zitto Kabwe. Anajua kuwa kushindwa mie ubunge Mtama ni sawa na kumchuna kiroboto ngozi. Niseme tu waliopaniki kwa kauli yangu ni wale waliodhani watanifanyia fujo jimboni ni wachekee tu. Tena akaandika kwa herufi kubwa. Hapana, mie siyo mnafiki, nitajibu mapigo, asiyeamini ajaribu. Alafu akaambatanisha na video hiyo ya kurudia kile alichokuwa amekizungumza awali.
Rais ametuambia tutafanya kampeni ya kistaarabu mwaka huu. Na mimi nakuahidi tutafanya kampeni ya kistaarabu. Maana mimi naamini nitateuliwa. Sina shida, nitateuliwa. Tutafanya kampeni ya kistaarabu, lakini naomba moja kwa niaba ya wanamtama, wakituchokoza nyie nyamazeni, tuachieni tushughulike nao. Wakituchokoza kwa namna yoyote, ustaarabu mbaki nao huko taifani. Hapa tutapiga buti kiatu mpaka tuheshimiane. Haya, sisi tuna jambo letu. Hata kama ndugu yetu, hata kama kaka yetu akituchokoza, tutapiga buti ili tuelewane. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, tutafanya kampeni ya kistaarabu, tunamshukuru Rais, tutakwenda naye, lakini tuamini. Wakituchokoza fumbeni macho, tuachieni tumalize kazi. Sisi tutampa Magufuli miaka 5 mingine ili akamilishe hii kazi tuliyoanza nayo. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni Magufuli huyu ambaye alipoingia mwaka 2015 jimbo hili la Mtama tulikuwa na 10% na kitu tu tuna umeme. Leo tunavyoongea tumefikia 86%. Ndio maana nakuhakikishia tuna jambo letu wanamtama, na jambo letu ni moja tu, hakuna kichaa mwingine atapata kura hapa Mtama. Tuna mtu mmoja anaitwa John Pombe Magufuli. Tunataka tukamilishe kile kipande kidogo alichobakisha, na kwa kuwa ametutendea wema kwa miaka hii 5, tutamlipa wema wa kura nyingi akamilishe hii kazi ya umeme. Mheshimiwa Waziri Mkuu,
Vipi kuhusu alichokisema Zitto Kabwe?
Mimi ile kauli naiona kama ni panic, kwa sababu Nape anafahamu mazingira ya jimbo la Mtama. Kwa hiyo ni hali ya kawaida tu kuona ni panic. Kwa naamini kabisa kwamba ile ni kauli ya panic, haina maana yoyote. Ni kauli ambayo kwetu sisi wala haitusumbui. Mtu anapokuwa kwenye wasiwasi wa kwamba jimbo linaondoka, anaweza akasema lolote. Na ndugu yangu, rafiki yangu Nape anajua kwamba hakuna jimbo la mkoa wa Lindi ambao Chama cha Mapinduzi watashinda, hata jimbo moja. Mimi nimekwenda, nimetembea majimbo yote mkoa wa Lindi mwezi wa 7 na mwezi wa 8, yote, sijaacha jimbo hata moja. Hakuna jimbo Chama cha Mapinduzi watashinda Lindi. Ndio maana na unaona ili kuzuia wagombea wasigombee. Maanake sio watu wa ACT tu waliotekwa mwezi huu. Kuna mgombea wa Chadema pia ametekwa naye na kupigwa. Kwa hiyo lengo lao ni kuhakikisha kwamba pale Ruangwa hakuna mgombea kabisa. Kwa hiyo mimi na sina cha kumwambia ndugu Nape. Naelewa kwenye siasa kuna nyakati unakuwa na panic, unaanza kusema chochote. Kwa hiyo mimi nimemsamehe tu. Sisi wala hatutamchokoza mtu. Sisi tunakwenda kushinda, tunakwenda kuchukua majimbo ili kuijenga Tanzania ambayo watu wana haki, wana demokrasia, wana uhuru, ambayo huduma za kijamii bora na za ufanisi zinapatikana kwa wananchi, na ambayo inajenga uchumi wa watu na sio uchumi wa serikali.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.